Makoba haya galikomela aliyo galifunya maua.
Sasa bibi, nasi unaona jua kali.
Jua kali, yakikomaa haya tutapata wapi mboga?
Bibi, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Wewe tena.
Kwa sababu maisha yetu kuna vitu vingine vinafikirika na kuna vitu vingine ambavyo haviwezi kufikirika.
Kwa binadamu kufikiri ni kitu cha kawaida na hakuna mtu anayetenda jambo bila kufikiri. Wewe ukimuona mtu anafikia hatua anatenda jambo bila kufikiri, mawili: aidha ana furaha iliyopitiliza, anajikuta anafanya jambo bila kufikiri. La pili, mtu ambaye ana hasira kali, imemshika hasira kweli kweli, naye atafanya jambo bila kufikiria. Mawili tu ambayo yanaweza kumfanya mtu akafanya jambo bila kufikiria, lakini vinginevyo mtu hawezi akafanya jambo bila kufikiria. Binadamu lazima afikirie kwanza ndio atende.
Hivi bibi, mwanaume ni sahihi kuvaa shanga?
Unajua tuko makabila mengi na kila kabila lina mila na desturi zao, lakini kwa sisi mwanaume kuvaa shanga sio kitu cha kawaida na wala halipo kwa sisi. Labda awe tu na mambo yake ya kijingajinga, kama yule nilikuwa nakusimulieni siku zile, na yule dada yule mbaba yule aliyekuwa anavaa shanga, yeye alikuwa na malengo kwa ajili ya kupata wanawake. Anavaa shanga, akitoka hapo huyu anaenda kumwambia nimepata mwanamume anavaa shanga, na yeye ananyanyuka, na mimi naenda. Akienda kule mwanamume hakuvaa shanga, akirudi, mbona mimi nimeenda hakuvaa shanga, anaenda mwingine anavaa shanga, hivyo hivyo. Lakini yule sasa ilikuwa anatumia ule upumbavu wake kupitia nini? Shanga. Lakini kwa sisi kawaida kabisa, mila na desturi za kwetu mwanaume kuvaa shanga hamna.
Ila bibi, kumbuka mila na desturi za sasa hivi sio kama za mara ya kwanza. Mara ya kwanza watu walikuwa wanafuatilia sana mila na desturi za makabila yao, lakini sasa hivi naona kama zimepindishwa. Japokuwa kuna watu wanazifuata mila na desturi za zamani na kuzipuuza mila na desturi za sasa.
Unajua wengi bado wanafata zile mila na desturi za zamani kwa sababu zina mafundisho, zina maadili, yani kuna mambo mengi ambayo ni mema utayapata kwenye zile mila na desturi za zamani kuliko hizi za sasa hivi. Mienendo ya sasa hivi wengi wanakiuka kwa sababu hawafati zile mila na desturi za zamani.
Kwa hapo naamini tena, sishangai wala sistaajabu, kwa sababu vizazi vya sasa ni vingi sana vinavyoharibika katika makundi mabaya na kufuatisha mila potofu, ila ni wachache ambao wanaelimika kwa kufuata mila za zamani.
Yaani mimi katika wajukuu, wewe nakupenda kweli. Yaani unasimama na maadili yale niliyokulea mimi bibi yako. Yaani vile mila na desturi ninazokufanyia ndizo unazofuata. Yaani wewe nakupenda wewe.
Naamini tena nina amani na furaha na ninashukuru sana kwa malezi yako, kwa kunilea mimi katika maadili mema bila kupotoshwa. Asante sana kwa elimu yako.
Na ndio maana na mimi najivunia kuwa na mjukuu kama wewe.
Asante sana bibi.
Na mimi nashukuru. Tuchume mboga linakuchwa tena.